Wakati wa kwenda kulala ni muda muhimu sana wa kuprogram mipango yako ya maisha. Yaani ukiwa unaenda kulala, make sure usilale huku una huzuni au unafikiria matatizo, kwa sababu ukiwa usiku, muda wa usiku, ubongo wako ufanyaji wake wa kazi ni tofauti na mchana. Ubongo usiku unafanya kazi katika frequency za chini sana, yani unaita seducing mode, zinakuwa zinapokea yani vitu ambavyo vimelala navyo ndio vinavyofanyia kazi, vinatoa majibu ya asubuhi. Kwa hiyo ukiwaza, ukiwa umelala na matatizo, maana yake ni kwamba asubuhi unaamka na matatizo vile vile. Ukiamka ukilala na huzuni unaamka na huzuni vile vile. Lakini ukilala na furaha, ukilazimisha furaha hata kama una hasira muda wa kulala, my friend, asubuhi utaamka na furaha na pia utapata matokeo yenye furaha kesho yake, kwa sababu programu ya kesho inapangwa na ubongo ambao umelala leo. Sio, mnanielewa? Yaani matokeo ya mtu ya maisha sio ya bahati mbaya, ni mambo yake ambayo anafikiria muda mwingi. Sasa kama unafikiria matatizo tu, my friend, muda wa kulala lazima uamke na matatizo. Kwa hiyo usio na unakuta mtu labda analala yeye na mke wake au analala na wapenzi, unakuta wanajadili matatizo tu, jadili matatizo, matatizo. Asubuhi unaamka na matatizo yale yale. Unashangaa how? Kwa sababu umelala unayafikiria, maana yake umeyaprogram usiku mzima. Remember to follow, share for more videos. Naitwa Yuda Professor.